Mke anaumwa, anafika pale akamkuta. Umeenda kwa mchungaji? Ndiyo. Sasa anasema mchungaji ameniombea, ameniambia eti kuanzia sasa mimi nimepona. Halafu eti amesema eti Mungu amemwambia mimi ndio nitakuwa mwenyekiti akina mama. Akasema kwani sasa gumu ni lipi hapo? We, mimi ndio niwe mwenyekiti? Nitaweza? Akasema mimi nimeona hilo la kwanza ndio gumu, alilokuambia kuanzia sasa umepona. Ukijiangalia bado umepona au? Akasema bado miguu inauma, ila aliniambia kuanzia sasa nishinde ibada, hata kama ninaumwa eti nitembee hata kwa magoti nifike kanisani, maana ana uhakika Mungu amemwambia umepona. Akasema hilo kwanza mimi sioni kama ni gumu, naliona hili la ugonjwa. Kama unaona la ugonjwa linawezekana, hilo ukishindwa utamwambia mchungaji, sasa hapa nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Akamtia moyo, akafanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akaacha. Akaacha na kanisani, hataki uongozi. Lakini kuanzia siku ile akawa mjamzito. Anaenda hospitali, nyumbani uchungu kabisa umepanda, nafika pale hana uchungu wala dalili. Wakamweka huko, wanakuja wenzake wanajifungua, yeye bado. Wanakuja wenzake wanajifungua. Nesi mmoja akasema, wewe kwa nini umekuja tangu juzi? Namna gani? Wenzako wamekuja hapa wanaondoka. Sasa wewe ndio utakayekuwa kiongozi wa hili wodi, wewe ndio mwenyekiti. Anafika pale, akifika, mama mwenyekiti upo bado? Wenzake wakawa na mwito, mwenyekiti kawaite sasa wao wanesi, mwenyekiti. Yule nesi akawaambia wenzake, kuna mama mmoja humu Tanga amekuja, mimi nimempa ndio mwenyekiti. Kwa hiyo kila nesi anayeingia pale zamu mwenyekiti. Akawa anachukia sana kuitwa mwenyekiti kwa sababu alikuwa hapendi, akachukia sana. Alikaa siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, akatambulikana na wote, mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Akatoka, akajifungua, akarudi na akaacha kanisani. Akakaa muda mrefu haji kanisani. Siku anakuja kanisani, tuna utaratibu pale kanisani. Kama una sadaka ya shukrani, unawaona wale viongozi, leo mimi na sadaka ya shukrani. Kwa hiyo kwenye ratiba yako wanakuweka pale. Yeye hakufanya hivyo. Kiongozi wa sifa hakumkaribisha, akaja katibu wa kanisa hakumkaribisha. Sasa mama fulani mbona hajasema? Ina maana hawezi hata kusema jamani, nashukuru mlikuwa mnaniombea, hata kama hana sadaka. Katibu anashangaa. Na mimi nimenyamaza, nasikilizia mshirika wangu huyu amekuja leo baada ya kupotea muda mrefu. Kumbe na yeye anasema, yaani nimefika, mwimbishaji hajanikaribisha nisalimie, katibu naye kwenye matangazo hajaniita. Kwa hiyo alirudi na sadaka yake. Na baada